So your kids are four. So unajua, so I'm like, ah, pana, my kids are not four, my kids are five. Five, yeah. How did it come? So nikamwambia how it came. No, like biological. They're not even seven. They're past over 10, my guy.
Pana.
Biological.
Tena my dad.
Hapana, biological si ni five sasa. Alafu sasa nikamwambia pia nataka niongeze boys wawili.
But dad, unajua una hizo jeans.
So, eh?
Una jeans za wasichana.
Ona uko na jinsi za wasichana, una jinsi za vijana. Adopt tu.
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress. Wadau na wadakuzi, huyo ni Oga Obinna's daughter Lola ambaye ameenda mbele na kuweza kumwambia babake kitu ambacho hakuwa anakitarajia pale. Na hii ni baada ya Oga Obinna kwenda mbele na kuwa shosho na watoto wake na kuambia about jana kwamba aliweza kuintroduce mtoto wake wa tano ambaye ni baby girl Elani, na pia aliweza kuguzia kwenye video fulani ambapo alikuwa na kwenye interview na Carlos Soni kwenye CS show pale ambapo aliweza kudokeza kwamba jinsi ambavyo aliweza kupata huyu mtoto ambapo alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na mama ya Elanis, ambapo mamake aliweza kutoa implant pale na akaweza kusema kwamba na hii iliweza kupelekea yeye kupata mtoto. Na kama mjuavyo, Oga Obinna ni mtu ambaye anapenda watoto, kwa hivyo hakuweza kuruka kwa sababu yeye na watoto ni kama pete na kidole pale. So Oga Obinna kitu ambacho alikuwa anafanya pale ni kuinteract na watoto wake na kuwa prepare kwamba wako na another sister pale, na inafikisha yeye kuwa na watoto watano ambao ni biological, na pia yuko na wengine ambao waliweza kuadopt pale. Na ukiangalia vyema kabisa kwa watoto watano, Oga Obinna ako na wasichana wanne na mvulana mmoja ambaye ni big boss pale. So hii story iliweza kufanya Lola kwenda mbele na kumwambia babake kwamba yuko na mbegu za madem, na akaweza kusuggest kwamba anafaa kuadopt wavulana, na hii ni baada ya Oga Obinna kusema kwamba sasa amebakisha maboys wawili, na hii ikaweza kupelekea Lola kuweza kumpa tahadhari na kumwambia kwamba labda tu kitu ambacho kimebaki ni yeye kuadopt watoto ambao ni wavulana, kwa sababu akijaribu tena atatoa tu wasichana. Na hii hali ya Oga Obinna kuweza kuinteract na watoto wake imeweza kuwafurahisha wengi, kwa sababu jinsi ambavyo ako very social na watoto na kuwa prepare about the coming of their fifth sister pale. Wadau, tazama video yenyewe na uweze kuachilia comments za kwako, na kama ni mgeni tafadhali usisahau kusubscribe.
So quick one. So yesterday I told people about Ella.
Ah, hell
Yeah.
Na
no.
Yeah. I even posted her.
Her face.
Yeah.
Ime.
hii imeenda dad.
Wanajua kila kitu.
Ime.
Yeah.
Dad imeenda.
Mpaka mama.
Ah, wajui mamake ni nani, lakini I just posted Ella.
Oh.
So I did an interview with a friend, and then also in the interview somehow I had to, akaniuliza, so your kids are four, so unajua, so I'm like, ah, pana, my kids are not four, my kids are five. Five, yeah. How did it come? So nikamwambia how it came. No, like biological. They're not even seven, they're past over 10, my guy.
Pana.
20.
Biological.
Tena my dad.
Hapana, biological si ni five sasa. Alafu sasa nikamwambia pia nataka niongeze boys wawili.
But dad, unajua una hizo jeans.
So,
Una jeans za
eh?
Ona uko na jinsi za wasichana, una jinsi za vijana.
wasichana.
Adopt tu. Adopt.
But I can try, man. You never know.
Try what?
I'll eat fruits. Mnaweza niambia niende kwa gym.
Hey, dad unadhani
Bazu ni nini? Mbona umevuta uso hivyo?
Sija.
Huku nataka wajue story ya Ella.
Hapana, sinaangalia hapo kuna jamaa anatembea akiangalia tu direct.
Ah.
Mtu wa grade 3.
Yeah, so I'll try and then we see. If we get another girl, then now start to adopt sasa officially sasa. I don't know. Now that's the tricky part. I'll try and talk to my girlfriend.
Tafuta mtu anakaa cute. Dad, tafuta mtu anakaa cute.
Eh?
Drive ni bana.
Yeah, it's fine, it's fine, it's fine. We'll consult, man.
Dad, tafuta mtu anakaa cute. Tafuta mtu anakaa cute.
Dad, hukuniambia uko na girlfriend.
Kama Ella.
Si bado nilikuwa na confirm kwanza kama ako sawa alafu nikwambie.
Dad, ulisema utanipeleka kwanza mi nione peke yangu.
First dad, unafaa kutuonyesha vile anakaa. We have to approve.
Sindakupeleka. I will. I will, eh?
Je, tu nitaangalia behavior, vile ana act na vile sasa anatuongelesha.
Cleanliness na venye na kurespect na venye na turespect pia.
Na vile anapika chakula. Na kama hajapika.
Na nyinyi mtamfanyia nini?
Ha? Sisi tu.
Tusifike hapo kwanza.
Na pia nyinyi lazima mrespect.
Eh.
Brazu?
Nini?
Talk, talk, brother, talk, man.
About?
What we're talking about? Mbona umekaa kombo?
But nenda katuonyesha picture.
Media na
Brazu amechoka.
Ella.
Picture hela.
Eh, nilipost.
Acha nionyeshe video. Niliweka ile tulikuwa kwa bed. I think Brianna ndo alishoot. Ile siku alinilalia hapa tukiwatch. Nikiwatch kitu kwa simu.
Apate.
Ilikuwa ni wewe? Hapana, sisi kwa kusema apate.
Nikonga mimi.
Ilikuwa ni wewe ada. Ile siku alinilalia hapa, then nimepost tena nyingine. Na nyingine ni shoot peke yangu. Tukiwa tunaye kwa bed. Inakuwa ile time ushaenda kulala nyi wote, so mimi ndo nimebaki na yeye. Yeah, let me show you guys. All right, so that's just what I want to tell you guys. So now the cat is out of the bag.
Dad, na mimi nataka kukuambia that kama unaweza kutununulia fruits tulete.
Yeah. Let me tell Uncle Mosha later.
Sawa. Good.
So, because mi naenda nini?
Sasa tutakukula tita.
Tea time.
Yo, si mko na canteen?
Canteen hatuna pesa.
Wala.
Yeah, just go to the canteen and just tell them to text me. I'll pay. Then you take nini.
Sasa jama
Sawa.
So that's better.
Yeah, bo.
That's even better than sending Uncle Mosh.
Eh.
better.
Go take like a small snack.
Ama kasosa.
Budget I pity so.
So ni nini?
Ai dad, ai 200.
Per person.
So ni nini?
100.
100.
Oh, mi ndani ni chai.
Chips ni 100.
Chips ni 100.
You want a snack, you don't want chips, my G.
Canteen.
Snack ni kitu ya kula tea time kama nini? Kama samosa, mandazi, kuna samosa ni kama 50 na
Mandazi. Exactly. Samosa ni pesa ngapi?
Guys, guys, tugawe.
chapati ni 30 bob.
You understand? Tuchange. Huyu anunue, huyu anunue, huyu anunue.
So, in fact tufanye hivi.
Eh, kila mtu ako na different.
Budget ni 150 nyinyi wote watatu. 50 50 50.
So chips.
50 50 50.
Dad, tuonyeshe. Ati 50 50.
Ai dad.
What?
150.
Si ni 150 total. So we 50 bob, we 50 bob, we 50 bob.
Ah! Ah!
Ah, dad.
It is for tea time.
Hapana.
No!
No.
Okay, do you have money?
100.
Do you have money?
100 kila mtu.
Dad, na tunajua uko na
Good.
First offer.
pesa. Dad, tunajua uko na pesa.
But yeah, si kukula kula snacks. Si mmetoka kunywa breakfast kwa nyumba. Okay, let me ask you a very logical question.
Leo tutakula breakfast.
Mbona hujakula breakfast?
Mi nimekula breakfast.
Crumbs iliniua.
Oh, okay, now that's understandable. Lakini kuna breakfast kwa hao and then you're gonna eat lunch in school. Then ukifika home jioni kuna tea time nyumbani. Then bado unataka tena hapa katikati, now I must bring fruits and snacks. You're being extravagant, man. Think about it.
Fruits pekee, si snacks.
Dad, latest 100.
Mi fruits pekee.
Buy a banana moja ukule, chukua banana moja ukule.
Banana inauzwangwa huku.
Banana ya pale wanauza samosa,
Ndizi.
Unless uulize Makena.
sausage, soda na chips na nivyo.
Ati acha. Da, tuonyeshe.
Aya.
Utachelewa sana.
All right, pole. Let me show you.